Mechi umeionaje?
Mechi mzuri sana.
Unadhani nini imekuwa siri ya matokeo yenu mazuri leo? Nini imekuwa siri ya matokeo mazuri kwa namna ambavyo umeitazama mechi?
Timu iko vizuri kwa sababu si unajua timu yetu sasa hivi tunawasubiri Waarabu waje kuchukua 8 hapa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa kuwasubiri Waarabu. Hawa watoto wadogo tu.
Mmepata mabao matatu, lakini mechi unadhani mliimudu vile ambavyo mlitarajia? Na kwa namna ambavyo timu yako imecheza umeridhika kabisa?
Sana.
Na kwa mwendo huu sasa tutarajie nini kwa Simba hii? Manake aliye kileleni pale still bado gap lipo.
Bado tunamsubiri Dodoma Jiji. Anakuja hapa Dodoma Jiji namsubiri.
Unaamini yule aliye kileleni mnakwenda kumng'oa?
Anachukua 5 wewe. Huyu kachukua 3, yeye anapigwa 5 wewe. Hapo kwa Mkapa hatoki mtu hapo.
Okay, tatizo la Simba kwa kuendelea kukosa penalty bado linaonekana kuwa chachu katika klabu lao. Nadhani ni kitu gani ambacho mwalimu anastahili kukifanya ili waweze kuondokana na majanga kama ambayo yanawakumba?
Penalti ni mtu yote anakosa. So kwa sababu kakosa yeye basi iwe vibaya. Penalti ni mawili, kupata au kushinda, kukosa. Kwa hiyo tumekosa. Kwa hiyo tunasema sio mbaya. Tunasubiri mchezo mwingine wa Dodoma Jiji.
Okay, kipindi cha kwanza
Mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hussein Miambo, kwa jina la mtaani naitwa Mafriji.
Umeonaje game leo?
Game ya leo nadhani kwamba Simba kama wewe mwenyewe umeiona, hakuna kitu ambacho hujakiona kwenye Simba. Simba imerudi kwenye hali yake na mpira ule hapa tunauhitaji sisi ni ule pale.
Kila biliani.
Vile biliani ule pale. Nadhani kwamba wewe mwenyewe umeuona.
Licha ya mchezo mzuri, mmepata penati, imeendelea kuwa tatizo, mmekosa pia. Unadhani changamoto ni nini?
Changamoto ya penati sasa hivi hatuwezi kusema kwamba Simba imeandamwa na wapigaji penati. Mimi nadhani kwamba wapigaji wetu wa penati wanafanya kusudi. Kagere ile pale uweze kupiga penati ya kitoto. Ile pale hata mwanangu mimi anafunga. Asa ule upigaji wa asilimia kubwa manake kwamba imeharibu taratibu zote za kupata goli tatu kwa kupiga penati ile pale. Unapiga penati manake ya kijinga tuseme. Uweze kupiga penati ile pale mchezaji uko vizuri unapiga penati hivi rafiki yangu. Kwa hiyo kwa wastani kwamba Kagere nadhani kwamba ajitambue tu. Anapewa penati apige manake aongeze goli. Yeye anapewa penati anakuja anaharibu mwenyewe. Alafu mchezaji ukimwambia bwana hapo unakosea utamlaumu anasemaje? Kwa hiyo kwa wastani Simba yetu ambayo tuko tunahitaji sisi Simba ni hiyo hapa. Moja tumecheza mpira kwa tumetoka huko mbele tumekuja hapa tumecheza mpira tuna siku tatu, lakini mpira tumecheza hapa nadhani kwamba kwa wastani umeuona.
Bwana, shukrani.
Sawa bwana.
Shukrani sana. Yuko likizo? Eh bana, vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Peter.
Umeionaje mechi ya leo?
Mechi nzuri, nimeshuhudia mpira mzuri, Simba amecheza vizuri kama kawaida.
Kwa ushindi ambao umepata, namna ambavyo Simba imecheza, unatarajia nini kwenye mechi zijazo?
Anatarajia kufanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Mtamuondoa mwananchi kileleni?
Hao kawaida yao sio watu hofi, kawaida yao misimu yote huaga wanaongoza pointi 12, 11, mwisho wa siku tunakuja tunawakamata, sisi tunachukua ubingwa kama kawaida.
Shukrani sana. Eh bana, vipi?
Asante.
Mambo, naitwa Shomari.
Nani unaitwa? Wewe unaizungumziaje game ya leo?
Game leo ni nzuri, japokuwa unajua penalti mtu yote anakosa, sawa? Yaani kukosa penalti Kagere hata wachezaji wakubwa wanakosa. Kwa sababu cha msingi tupate pointi 3 ili tutafute gap ya kufanyaje ya kuja kutetea ubingwa wetu. Sawa? Kwa hiyo swala la kukosa penalti hilo ni kawaida tu kwa mchezaji.
Na kwa namna ambavyo mechi umeiona ya leo, performance za wachezaji, unaamini kwamba kwenye mechi zijazo dhidi ya Dodoma mambo yataendelea kuwa hivi?
Cha msingi ni kuomba Mungu mechi imeisha, hiyo mechi ijayo tunapo swala la mwalimu kujipanga mechi ijayo, tutajua tutafanyaje. Cha msingi tupate pointi 3 basi tutetee ubingwa wetu.
Shukrani sana. Eh bana mzee, mambo vipi?
Safi, salamu alaikum.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya.
Umepokeaje matokeo ya Simba leo?
Mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri sana. Kipindi cha pili hakikuwa kizuri sana kwetu. Mimi naweza kuelewa sababu wachezaji wamesafiri umbali mrefu, wamechoka. Kile kidogo walichokuwa nacho wamekitumia kwa nguvu sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nao nguvu zikawa zimeisha kutokana na uchovu wa safari, mambo mengi. Lakini tunashukuru Mungu tumepokea matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Eh bana, vipi?
Safi tu.
Shwari.
Shwari waka.
Unaitwa nani?
Naitwa Harith Hamis Musa.
Wewe umepokeaje matokeo ya leo ya Simba?
Matokeo leo nimepokea vizuri kwa sababu tulikuwa na hofu kutokana na uchovu wa wachezaji wetu. Lakini kwa vile kocha na wachezaji wengi na wachezaji bora tumepata matokeo mazuri, magoli matatu kwa kuyapata kipindi cha kwanza. Ni vizuri sana kocha alivyoingia na mfumo wake ule wa kutafuta matokeo mapema, na amefanya vizuri vile vile kumpumzisha Sako kwa sababu ni mtu ambaye ni hatari, alafu anachezea faulu sana. Ukimwangalia hata leo faulu nyingi zimetoka kupitia yeye. Kwa hiyo sababu aliyofanya kwanza kocha nampongeza sana kutokana na sababu ya mtu ambaye kasema na mtu ambaye anajielewa nini anafanya.
Shukrani sana. Eh bana, mambo vipi?
Asante.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Boaz Nichewe aka Konde Boy.
Niambie wewe matokeo ulivyopokea.
Matokeo nimepokea vizuri. Tushaongeza pointi 3, tushapiga hatua moja.
Unaamini mnawakaribia wananchi?
Bila shaka hii ni baskeli ya miti. Kilimani na katika tulikuwa kwenye ndege tunapaa. Bila shaka.
Na leo nadhani ni nini hasa ilikuwa siri ya matokeo mazuri kwa upande wenu Simba?
Ni uzuri tu wa kikosi na upana wa kikosi chetu.
Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakipata majeraha, mlimkosa Aishi Manula. Hauhisi kwamba hii inaweza kuwakwamisha kwenye mpango wa ubingwa?
Haiwezi, maana wachezaji wa 35 anaitoka chuma anaingia chuma. Kwa mambo yote fresh, hatuna shida na kikosi chetu.
Haupati hofu yoyote?
Hamna hata kidogo, yani hatuna shida.
Shukrani sana.
Haina shida.
Bana vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Justin Michael.
Niambie matokeo wewe umeyapokeaje leo?
Mimi matokeo nimepokea vizuri, safi sana yani. Yaani ukiangalia tulivyozunguka kusafiri kutoka tulipotoka mpaka tukafika hapa, tukacheza leo, mfumo aliotumia mwalimu mpaka tukacheza tukapata matokeo. Kwanza nashukuru kupata matokeo kipindi cha kwanza. Yanatujengea confidence wachezaji kucheza vizuri. Japokuwa wachezaji pinzani walitaka kutucheza vibaya, kututoa kwenye mchezo, ndio maana kocha akashtuka, akaanza kutoa wachezaji ili aingize wengine. Maana tuna mechi mbeleni tarehe 13. Kwa hiyo nashukuru sana tumeleta matokeo.
Na umeridhishwa na namna timu ilivyocheza?
Iko vizuri, maana kwanza ukiangalia wachezaji wamechoka.
Na ndio mabingwa
Na tuogopi chochote, sisi tunaenda taratibu. Yaani wenzetu washatoa sisi ni wabovu, lakini muda wowote tutafanya tulichodhamiria.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.